Tengeneza mahusiano yako na Mungu wako. Nini Roho Mtakatifu akanifundisha hapo ambacho akanielekeza na wewe nikupe, mwana wa Mungu ambaye unafuatilia katika kipindi hiki cha asubuhi ya leo? Kumbe shida sio sanduku la Bwana. Mwana wa Mungu, katika maisha yako shida sio Mungu kuwepo katika maisha yako. Shida sio Mungu kuwepo katika kazi yako. Shida sio Mungu kuwepo katika familia yako. Changamoto, una mahusiano gani na huyo Mungu? Changamoto, una ushirika gani na huyo Mungu? Sikiliza nikwambie, wana wa Israeli walijua sanduku la agano la Bwana likifika kambini, tayari watakuwa na Mungu, tayari Mungu atawasaidia vita vyao. Lakini hawakutilia manani wala hawakukaa wakafikiria ya kwamba pamoja na kuwa sanduku la Bwana litakuwa hapa, je, tuna ushirika gani na huyu Mungu mwenye sanduku? Tuna mahusiano gani na huyu Mungu mwenye sanduku? Nimekwambia sanduku la Bwana lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu katika eneo la wana wa Israeli. Lakini cha ajabu kilichoonekana ya kwamba lile sanduku lilifika, lakini hawakuwa na mahusiano mazuri na huyo mwenye sanduku. Hawakuwa na mahusiano mazuri na huyo mwenye sanduku. Ndio maana sasa unaona wanakuja kupigwa. Wakapigwa pamoja na sanduku la agano la Bwana limefika kambini, lakini wakapigwa na wakauawa watu wengi sana. Wakauawa watu wengi sana. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ninafundisha nini? Au Roho Mtakatifu anasema na nini? Na anasema nini na sisi? Ni kwamba shida sio kuwepo kwa Mungu katika maisha yetu. Shida sio kuwepo kwa Mungu sehemu unayoabudia. Shida sio kuwepo kwa Mungu eneo ulilopo. Changamoto, una mahusiano gani na huyo Mungu? Changamoto, una mahusiano gani na huyo Baba? Huo ndo mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza nikatolea mfano. Wewe unaweza ukawa katika jamii yako, uko katika jamii fulani. Let's say tuseme hapa Salasala, huku Afrikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Afrikana ni jamii ambayo tupo. Ni kweli mimi na wewe tuko kwenye jamii ya mtaa wa Afrikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama tuko kwenye mtaa fulani, kwenye mtaa wa Afrikana, kitakachotokea ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitakachotokea ni nini? Kama niko pale, kuna changamoto katika jamii zitatokea. Changamoto zikitokea katika hiyo jamii, changamoto zikitokea katika hiyo jamii, usiposhiriki katika zile changamoto, maana yake hauna ushirika pamoja na jamii, ijapokuwa upo ndani ya nini? Upo ndani ya jamii. Shida zikitokea, usiposhirikiana na wanajamii kutatua changamoto ambazo zinaikumba jamii, ni kweli utakuwa ndani ya jamii, lakini utakuwa hauna ushirika na jamii, hauna mahusiano na jamii. Kwa hiyo ikitokea shida hata kwako, jamii itakutenga. Kwa sababu gani? Haujawahi kuwa na ushirika na hiyo jamii, kwa lazima itakaa mbali na wewe. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Mungu anaweza akawa yuko mahali. Biblia inasema kwamba Mungu yuko kila mahali, yuko kila sehemu. Changamoto na shida, wewe mlokole unaweza kuwa umeokoka huko kanisani. Ni kweli kanisa unaloabudu Mungu yupo. Yawezekana mtumishi ambaye au baba yako wa kiroho Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa. Ni kweli Mungu yupo katika ile madhabahu. Lakini ishu na changamoto, una uhusiano gani na huyo mwenye madhabahu? Una uhusiano gani na huyo Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili Mungu afanye kazi lazima uwe na ushirika naye, hata kama uko naye, hata kama yuko ndani yako, lazima uwe na ushirika naye. Hata kama yuko ndani yako, lazima uwe na ushirika naye, lazima ujenge mahusiano naye ili aweze kufanya pamoja na wewe, ili aweze kukusaidia, ili aweze kukuinua, ili aweze kukuvusha, kukupigania katika vita vyako. Bwana Yesu asifiwe.